In Gikomba, a new era is rising with the construction of the Singapore market. We spoke to young and older workers on site, and they say the market is taking shape beautifully. It will give traders better access and a safer business environment. Many young people say these jobs allow them to feed their families and build a future.
Jina langu naitwa Jack Odhiambo Morris. Mimi ni mason by profession. Hapa penye tuko ni Gikomba. Tunafanya upgrade ya soko na pia tuna upgrade mto. Sewer line tunaweka na pia tuna upgrade soko ikuwe modern market.
Hi, naitwa Caroline, nimetoka Blue Estate ama Shauri Moyo. Niko karibu na Gikomba. Kitambo ilikuwa Gikomba but bado ni Gikomba, but pia tuna improve na niko kazi huku, nimeanza kazi, imetusaidia. Kimimi imenisaidia na nimemanage kupeleka mtoi wangu shule, mwingine namsaidia na kulipa daycare, kumpeleka daycare aangaliwe na kusupport vitu zingine za nyumba kama kununua food, kulipa rent.
They thank the government for including them, letting the community shape the market and benefit from it. We also spoke with a community member who said the government's initiative is a game changer. Right next to the market, a park is being built, a safe space for children to play, something Gikomba hasn't had for years. They say this park will give their kids a place to grow and thrive, and they feel seen by a government that is finally investing in them.
Kwa majina naitwa Patrick Amataka, mimi mkaaji hapa Shauri Moyo. Nimefurahia sana hii project ya Singapore hii imeletewa hapa, imetusaidia kwa matumizi fulani, kwa kulipia nyumba, machakula pia tulikuwa tunakosa, sasa tunafanikiwa kuingia na chakula kwa nyumba. Kwa pia shule pia ndio hii venye imefunguliwa, kuna ile ndio tunatoa hapa kiasi tunalipa nao school fees. Pia kuna wale vijana huku walikuwa na randaranda ovyo ovyo kwa kunyang'anyana huku, sasa pia imewasaidia. Sasa hii tunafurahia pia tuko nao hapa hivi, tunachimba nao hii mtaro, tunajenga nao mradi.
As the Gikomba market continues to rise, so do the hopes of a community that is building its own future, one brick, one job, one dream at a time.
Kwa majina naitwa Mohamed Kioko, mimi ni mkaaji wa Shauri Moyo na tumekuwa kwa hii park since 2020, ile period ya COVID ikianza, tulikuwa tuna transform hii kiwanja. Hii kiwanja ilikuwa imeneglectiwa sana, so sisi ndio tulikuwa tuna transform kuiletea sura mpya. Kuna wale mapartners tulikuwa na watu nao kama PSN, Public Space Network, kuna competition kwa tumeingia inajiita Changing Faces Competition, ambao mlikuwa mnatafuta public space mnaitransform angalau ilete sura mzuri. So hapo awali tulikuwa na hii space tunaitumia, kuna game za watu wetu tulikuwa tumeweka bouncing castle, trampoline, ambapo ilikuwa ni space imeneglectiwa, so tukailetea sura mzuri, ikakuwa inaweza chezewa na watu wengi.
My name is Vero Gitiha, and this is VG Live.